Hii ni siku ambayo sitaisahau maishani mwangu. Nilimuua mama yangu kwa mkono wangu mwenyewe na nikamuua mama wa rafiki yangu kwa mkono wangu mwenyewe. Nilijua kana kwamba ni ndoto ninaota, kwa sababu ilikuja kama giza usoni mwangu. Nikashindwa kumfahamu mama yangu na nikashindwa kuiona thamani ya mama wa rafiki yangu. Nikamuua mama yangu kwa kumkata mapanga, na kwa roho ya ukatili nikakata ziwa la mama yangu hadharani mbele za watu, na nikaanza kulinyonya huku watu wakinitazama. Lakini haikuwa hali ya kawaida, bali ndani yake kulikuwa na roho ya uchawi. Haya ni maneno aliyokuwa akijilaumu Ndunguru. Na ili kujua sababu iliyosababisha Ndunguru kumuua mama yake na mama wa rafiki yake, unaweza ukajifunza kutoka kwenye huu ushuhuda ambao unaletwa kwako na mimi Pastor Philip Mbasha, nabii wa ndoto, na nitaelezea kimoja baada ya kingine. Ongozana nami kama ni mara yako ya kwanza kuniona, ingia kwenye YouTube channel yangu, utanisaidia kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.